Tuko hapa kama ambavyo tulisema, tuko na mgeni wetu wa siku ya leo. Huyu si mwingine bali ni mgombea urais wa uchaguzi uliopita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu alitokea chama cha Makini ama chama Makini ama chama cha Umakini. Atatuambia lipi ni usahihi. Si mwingine bali ni Costa Kibonde ambaye matokeo yalionyesha yalipotoka, yeye aliweza kuondoka na kura zipatazo kama 59,000 hivi kati ya kura milioni 36 ambazo ziliweza kupigwa na kumfanya Dr. Samia Suluhu Hassan akaweza kuwa mshindi na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mr. Costa Kibonde, karibu sana.
Nashukuru sana.
Mtani kwako nasikia wanakuita Kardinali Pengo.
Nashukuru sana, nimekaribia bwana. Nashukuru nimekaribia bwana.
Unajua na mimi nikaamua kuweka alama ya pengo ishara ya kukukaribisha katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Wabantu.
Wewe umeniunga mkono, kwa hiyo niko na mimi niko na Wabantu. Kwa hiyo leo niko na kardinali mwenzangu.
Ni kwa namna gani masiala huwa yani inapotokea mtu anakutania labda kwa pengo au kwa namna nyingine yoyote, na tuliona hivyo sana wakati ule umejitokeza na kuchukua fomu, ulikuwa unapokeaje hizo hisia tofauti za watu?
Mi si tofauti za watu kwa sababu hawajanitusi. Kwa sababu ukisema pengo, tafsiri ni kwamba ni kweli hilo pengo ninalo. Kwa sina sababu ya kuchukia. Nilikuwa nafurahi mtu akiniita Kardinali Pengo, napokea, mtu akiniita Pengo napokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko fresh kabisa.
Wengine wanasema ni mwanya,
Wengine walikuwa wananiita mwanya, basi yote mimi niliyapokea.
Lakini hilo ni pengo.
Ili mimi ni pengo kwa sababu nilikuwa na jino nilitoa kwa sababu lilikuwa lina madhara fulani, lilikuwa limeliwa na mdudu, nikaamua kulitoa kwa ridhaa yangu. Kwa hiyo nikawa naishi kwenye mazingira haya na nimeyakubali, na sikuhitaji kuweka jino la bandia kwa sababu jino la bandia bei yake ni rahisi, nilikuwa na uwezo wa kununua na kuliweka na nikaendelea kama kawaida. Sasa nikaona hii alama yangu nitaendelea kuwa nayo na ninaifurahia, na hata watu wakiniita Kardinali Pengo napokea, wakiniita mwanya napokea, kwa sababu hichi kitu ninacho na ninaishi nacho. Kwa hakina shida.
Sawa sawa, yuko sawa, yuko pepele pepele na jinsi ambayo unaweza kumwita. Chama yako ni chama Makini, chama cha Umakini, ama ni kipi kirefu cha
Aha. Chama changu ni chama cha Makini. Maana yake sasa ukisema kirefu chake sasa ni chama cha maarifa, kilimo na nishati. Maarifa, kilimo na nishati. Kwa kifupi ndio Makini.
Chama cha Makini.
Chama cha Makini.
Ukisema uchukue herufi moya moya ukalifupisha inakuja CCM.
Sasa hiyo ni tafsiri tu. Lakini vyama vyote hivi 19 lazima chama kianze chama cha, alafu ndio inakuja hiyo Makini, chama cha CCM, chama cha Tadea, chama cha NRA, iko hivyo.
Cha
Kwa hiyo hii chama cha sio jina. Mimi chama changu jina lake ni Makini, kwa maana ya kifupi, kwa maana ya kirefu ni maarifa, kilimo na nishati. Kwa hiyo hata Chama cha Mapinduzi wale ni chama cha Mapinduzi. Ile Mapinduzi ndio jina la chama. Mapinduzi ile ndio jina la chama.
Ndo chama.
Lakini vyama vyote hivi 19 hakuna chama ambacho hakianzi na chama cha. Kwa hiyo chama cha sio jina.
Ni kwa namna gani mlikuwa mnapokea yale maoni ama mitazamo ya watu ambao walikuwa wakiitoa wakisema kwamba vyama vyenu ni vyama pandikizi?
Ni kweli hiyo minong'ono na hayo matamko na hiyo misemo ipo maeneo mbalimbali. Sasa huwezi kumzuia mtu kuongea. Kwa mfano labda mimi naweza nikajizungumza mimi ninayetokea chama cha Makini ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Makini na pia ndio niligombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Makini uchaguzi uliopita juzi tarehe 29. Hayo maneno yanazungumzwa, lakini huwezi kumzuia mtu kuzungumza. Lakini mimi binafsi, mimi sio pandikizi la Chama cha Mapinduzi. Hatuna connection kati ya chama cha Makini na Chama cha Mapinduzi, hatuna. Na mimi naamini kama kweli tungekuwa si ni mapandiki, au mimi binafsi chama changu kingekuwa ni pandikizi la Chama cha Mapinduzi, mimi naamini hata uchumi wangu wenyewe ungekuwa mzuri.
Kwa sababu mimi naamini kwamba CCM wana fedha nyingi. Naamini hilo. Alafu CCM wao ndio wameunda dola kwamba wana serikali. Sasa kwa hiyo leo hii wanitumie mimi Costa Kibonde wa Chama cha Makini, alafu uchumi wangu mimi uwe hivi, kwamba kama kweli nilikuwa natumika na Chama cha Mapinduzi, hata uchumi wangu watu wangejua tu kwamba Kibonde kweli anatumika na chama kilichopo madarakani. Lakini hakuna tunachoakisi uhalisia. Maisha yangu mimi ni yale yale, maisha yangu mimi ni ya chini. Light kama ningekuwa natumika, mimi nakuhakikishia ndugu mtangazaji, ningekuwa na uchumi wa kutosha na chama changu pia kingekuwa kina uchumi wa kutosha. Hata tulivyokwenda kwenye uchaguzi, maana kama sisi tungekuwa tunatumika kwa chama hicho cha Mapinduzi, maana basi ungetufanyia favor, usingetupata madiwani au usingetupata wabunge, sababu sisi ni marafiki zao. Kuna wabunge, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa kuchaguliwa wako 300, 272. Achilia mbali wale 116 wa viti maalum, achilia mbali wale 10 wa kuteuliwa na rais, achilia mbali, lakini hawa watu wa kawaida. Sasa kama kweli singekuwa na mapati na CCM wangeshindwa kunipata viti viwili. Yes, partner wao, ninawasaidia kazi zao, maana ungenipa. Lakini mimi nimekwenda kwenye uchaguzi, sijapata mbunge, sikuachiwa mbunge, sijapata diwani, sikuachiwa diwani. Kama ningekuwa partner wao wangeniachia basi.
Kipi kimefanya Chama Makini katika uchaguzi ambao umepita, tumeona hamjaweza kupata kiti cha ubunge, udiwani, na hata kura za urais tumeona hazijaweza kutosha, kura 59,000. Mbali zaidi ukilinganisha tu sio tu na mshindi, hata aliyemfuatia.
Sawa, unajua sisi tulifanya wajibu wetu kama chama cha siasa. Baada ya kufanyika uteuzi, mimi niliteuliwa kuwa mgombea urais na wabunge wa chama changu na madiwani. Tulikwenda kunadi sera za chama cha Makini, kwa maana ya ilani yetu. Tumekwenda tumeipeperusha vema kwa Watanzania. Sasa Watanzania tunapowafikia na kuwaeleza sera na ilani ya chama cha Makini, tukiingia madarakani tutafanyia jambo hili hili na hili na hili na hili. Na vyama vingine pia walipata wasaa, sababu kwa kuna wagombea 17, pia walipata wasaa kwenda kwa wananchi. Wamejaribu kwenda kuzinadi ilani za vyama vyao, lakini wananchi pia wana maamuzi yao. Kwa hiyo ikafika hatua pengine sisi ilani tuliyokwenda kuinadi wananchi pengine hawakutuelewa. Wakakielewa chama kingine ambacho vile vyama ambavyo vikawa vimeshinda kwenye level ya udiwani, kwenye level ya ubunge na kwenye level ya urais, kwamba wamewapa, wamewaelewa. Lakini kama sisi hatukueleweka, basi tutaendelea tena kujipanga upya. Chaguzi zijazo tutawafikia tena wananchi, tutakwenda kunadi tena sera zetu. Tunaamini iko siku Watanzania watatuelewa na watatuchagua.
The Bantu, The Bantu.